Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
Itika tena, baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Sijasikia baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Hutajirisha wala hazichangamani na Mungu akunyeshe hizo baraka kwa baada ya ibada ya leo.
huzuni. Nazipokea.
Tuendelee.
Kwa majina naitwa Jamima Justin.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimekuja kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Ameniepusha na kifo, nimejifungua salama mtoto wangu wa kike.
Kwamba kwenye kujifungua kwako kulikuwa kuna shida.
Nilikuwa na attend kliniki za serikali. Nikakutana na nesi akaniambia kujifungua kwako kuna mawili, unaweza kujifungua kwa kifafa au ukafariki wewe na mtoto wako.
Kwamba kulikuwa kuna shida ambayo madaktari sasa wakaiona kwamba inaweza ikapelekea eza uwe na kifafa au wewe na mtoto mfe. Ehe, baada sasa ya maombi
nikaja hapa kuhudhuria maombi. Katika kuhudhuria maombi nikakutana na baadhi ya makuhani.
Ehe, baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Namshukuru Mungu nimejifungua salama.
Umejifungua salama huko mzima wewe na mtoto sasa.
Amina.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Ni mtoto wa ngapi?
Mtoto wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza.
Ndio.
Ambapo ulikuwa muda mrefu bila kupata mtoto.
Ndio. Ndio.
Baada ya maombi Yesu amekupa mtoto.
Amina.
Na sasa katika kuzaa kukawa na changamoto.
Ndio.
Na Yesu ameiondoa changamoto, sasa mtoto ndo huyo hapa.
Namshukuru Mungu.
Ni mtoto wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Umetuletea wa kike, ni baraka. Hao ndio tunawataka wengi sana.
Yes.
Hebu chapa mikono tena.
Yes.
Popote ulikocheleweshwa na adui, Mungu akupe upako na wewe uweze kufanikiwa.
Amen.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.